Roho Mtakatifu ndiyo mwenye dhamana ya kanisa, mwenye dhamana ya kanisa. Unaposikia kanisa la Mungu duniani, sio taasisi za Kikristo, sio kama unavyofikiri ni madhehebu, sio kama unavyofikiri ni dini ya Kikristo. Hapana. Ukisikia kanisa la Yesu, kanisa maana yake ni mwili wa Yesu Kristo, lakini kwa tafsiri pana. Leo tutazungumzia kitu kinachoitwa ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Yohana Mbatizaji alipokuja, na ndio nazungumzia Roho Mtakatifu hivyo. Yohana Mbatizaji alipokuja alianza na neno hili, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3, Mathayo mlango wa 3 na mstari wa 2 hadi wa 4. Mathayo mlango wa 3 mstari wa 2 hadi wa 4. Anasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Amen. Amina. Maandiko yanasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni mhubiri wa kwanza wa Agano Jipya. Yeye alizaliwa miezi 6 kabla ya Yesu kwa historia. Lakini na ndiye aliyeanza kutangulia kabla ya Yesu akimzungumza Yesu. Anasema yeye alikuwa anajulikana kama sauti ya mtu aliaye nyikani. Nimesoma kwa kifupi, nataka nizungumzie ujumbe, sio sura na mavazi yake, lakini nataka nizungumze ujumbe wake. Yohana hakusimama katika sinagogi ama hekalu la Yerusalemu. Yohana alienda nyikani. Yeye ndio muasisi wa kwanza, mtu wa kwanza kuhubiri habari ya kuja kwa Yesu. Ni mjumbe wa Agano Jipya, mhubiri wa kwanza wa Agano Jipya, akiwa na ujumbe unaosema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Na maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 5 wa hiyo sura, anasema wakamfuata nyikani wengi. Hana mavazi ya hekaluni, hana kabisa mavazi ya hekaluni. Hapakuwa na mimbari kama hapa, hapakuwa na vitu vyote vilivyokuwemo katika Agano la Kale kwenye hekalu lile la Suleiman. Lakini alikuwa nyikani, nyikani kama balozi halisi wa Yesu. Anasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme ni mamlaka ya kimungu. Ndio maana neno ufalme wa mbinguni, mamlaka ya mbinguni, ufalme wa mbinguni. Amen. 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 Ufalme wa mbinguni umekaribia, anasema tubuni. Amen. Wakati Yohana anasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia, Yesu siku chache baadaye anakuja anaanza mahubiri yake na neno hilo hilo, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen. Kwa sababu toba ni kutengeneza njia. Yohana anasema kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Sasa anaeleza alivyovaa, anaeleza alivyo nyikani. Mstari wa 5 katika hiyo sura ya 3 ya Mathayo anasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Mbona wamwendea Yohana nyikani? Na hata ili hali baba yake ni kuhani, lakini yeye anahubiri nyikani, porini, msituni. Watu wanafuata mahali palipo na nguvu, watu huenda. Mahali palipo na ukweli, mahali palipo na haki, watu huenda. Watu wakaenda wakamfuata huko nyikani Yohana akihubiri ufalme wa mbinguni, anasema tubuni. Ndugu zangu, muda uliopo na ulio mbele yetu ni muda wa madaraka ya Mungu kwa kanisa lake. Madaraka ya Mungu ni utendaji wa kiungu ndani ya kanisa kupitia maisha ya mwanamke, kupitia maisha ya mwanaume, kupitia maisha ya mtu yeyote aliyejitoa kwa Yesu. Huu ni wakati wa kila mmoja kumshuhudia Mungu ndani ya maisha yake na kushuhudisha ulimwengu kuwepo kwa Yesu Kristo. Kila mmoja ni sehemu ya ushuhuda ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Yesu yupo, Yesu anatenda maajabu. Sisi tu mashahidi wa yale ambayo Yesu anatenda. Hapo ndipo tunaposema ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema katika mlango ule wa 4 wa Injili hiyo hiyo ya Mathayo, mlango ule Injili ya Mathayo mlango wa 4, mlango wa 4 na mstari wa 17 anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu mwenyewe akahubiri hivyo kwa sababu kama ufalme wa mbinguni umekaribia, lakini ule ufalme utakapokuja utakuja wa watu wa aina gani? Anasema tubuni, nyosheni njia za Bwana, tengenezeni mapito yake, kila mlima ushushwe, kila bonde lijazwe. Hayo ni matayarisho makubwa ya kanisa kwa ajili ya Yesu Kristo. Kama kanisa halitajali matayarisho haya ya muhimu kiasi hicho, huo ufalme utakuwa masimulizi. Amen. Huo ufalme utakuwa wa kusimulia, lakini hatutakuwa naye. Hata leo kuna watu hodari ambao wamefundishwa kuhubiri, kusimama mbele ya watu na kutoa hotuba, lakini sio injili ya Mungu yenye madhihirisho. Leo tunataka kumwona Mungu anayeokoa kupitia maisha ya Yesu Kristo msalabani, ambao umebadili maisha ya walevi. Huo ndio ushuhuda. Ambao umebadili maisha ya makahaba, huo ndio ushuhuda. Ambao umebadili maisha ya wachawi, huo ndio ushuhuda. Ambao umebadili maisha ya wauaji, huo ndio ushuhuda. Tunasema ule ufalme umetujia, maana hatuhubiri sisi tena kusema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu umekaribia. Hapana, tunasema Yesu Kristo atarudi kulichukua kanisa, lakini kwa habari ya ufalme wa mbinguni tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Sasa katika Injili ya Luka Yesu anasema, katika Injili ya Luka Yesu anasema, Luka ule mlango wa 24 na mstari wa 49 akasema maneno haya, anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hiyo ndio madaraka ya Mungu na huo ndio ufalme wake ambao tumefundisha mfululizo wa majuma manne, tukinena kwa nguvu kubwa kanisa kujazwa Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu, madaraka ya Mungu ndani ya kanisa. Baada ya kifo chake Yesu akafufuka, Yesu akakaa siku 40 akitokea zaidi ya watu 500, maandiko yanasema.
Wanafunzi wake walio pamoja naye, nao wapata 120, anaachana nao juu ya mlima wa Mizeituni, anawaambia warudi, warejee Yerusalemu mjini, wasitoke mle Yerusalemu, ili wasubiri ahadi ya Baba. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini la kujivuna kama si kanisa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu na kuwa mali ya Yesu Kristo duniani, ili kuwa na uhakika ya kwamba ni urithi wake, ni mali yake Yesu Kristo, ni mali yake. Inapasa Yesu Kristo awe na kitu cha kukiongea, nayo ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Siku chache zilizopita nilifundisha juu ya sifa za Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, kanisa, kama kuna kitu ambacho tutasema sisi ni kanisa, sio kipaimara, sio mafundisho yatolewayo na dini ili upate daraja fulani. Hapana, hapana. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, na nilikuwa na heshima kwenye dini yangu ya zamani, na nilikuwa mmoja wa watumishi wa kanisa, lakini watu walidhani, na ujue kwamba tunaposema wokovu, hilo ni fundisho linalojitosheleza. Tunaposema Roho Mtakatifu ni fundisho linalojitosheleza. Nikawaambia hivi, Roho Mtakatifu sio masimulizi, sio ukariri, lakini ni uhalisia wa kuwepo kwa Mungu ndani ya kanisa lake. Kama hakutakuwa na Roho Mtakatifu, sisi hatutatofautiana na dini zingine. Tutabaki na mapokeo. Kanisa ambalo wanafikiri Roho Mtakatifu ni kipaimara, wale ambao wanadhani Roho Mtakatifu ni aina ya fundisho lililotengenezwa na dini ambayo ikiisha kutolewa unaambiwa wewe sasa ni mtu mzima katika imani. Hilo ni fundisho lisiloweza kukukamilisha milele. Haliwezi kubadilisha chochote kwenye maisha yako, haliwezi, halikuzuii wewe kuendelea kuwa kahaba, halibadilishi tabia yako ya kuwa mchawi. Lolote unalotenda ambalo umelitenda katika siku za nyuma za maisha yako, utaendelea kulitenda, kwa sababu hakuna fundisho linaloweza kukusaidia. Utafundishwa, utafundishwa, lakini unahitaji nguvu ya kukupa uwezo wa kushinda hali hiyo. Maana ukiisha kukariri, ukiisha kujifunza, ukiisha kufahamu, bila kujazwa, bado una nguvu yako dhaifu, bado huwezi. Yesu anasema hivi, kaeni humo msitoke mpaka, anasema nawaletea ahadi ya Baba, nawaletea ahadi ya Baba. Kaeni humo mjini msitoke mpaka mpokee uwezo, mamlaka, nguvu itokayo juu. Hiyo ndiyo jeuri ya kanisa. Kanisa la leo halina uwezo wa kumfukuza shetani. Hilo ni kanisa. Kanisa la leo halitoi mapepo. Kanisa la leo, kuna moja imefunguliwa hapo njiani, watu wanamwagiwa maji, watu wanamwagiwa chumvi. Hayo sasa, hizo sasa ni uchochoro wa watu kuokota sadaka. Lakini nataka nizungumze juu ya kanisa lake Yesu ambalo anasema ya kwamba nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu, hata milango ya kuzimu halitalishinda. Hilo ni lile ambalo watu wake watatubu na kuacha dhambi na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kisha wakakubali, wakajitayarisha, wakampokea Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho, wakapokea nguvu, wakanena kwa lugha, watakuwa na madaraka ya kumfukuza shetani na kutoa mapepo. Hawashangai mapepo, wana mamlaka ya kutoa mapepo, wanayo nguvu, sio wazinzi, sio makahaba, sio wachawi, maana wameshinda hayo kwa kuwa wamepokea nguvu. Wanadharau zinaa, wanadharau pombe, wanadharau uongo, wanadharau maisha ya kipagani, wamepokea nguvu ya mbinguni. Hilo ni kanisa.
Moja. Sio dini, sio dini iliyokaribishwa, sio dini iliyopitia madaraja wakasema sasa daraja ulilofikia wewe ni mtu mzima katika imani, na bado wewe ni mzinzi, na bado usiku unatoka uchi, na bado wewe ni mlevi, na bado hakuna uliloacha. Wewe unaambiwa wewe ni mtu mzima. Mtu mzima kwa umri au mtu mzima wa kuishi na Mungu? Watu wazima katika imani wamejazwa Roho, wananena kwa lugha, wanamfahamu Mungu, wameshinda tamaa, wanashinda uasherati, wanashinda uharibifu. Hao ni watu wazima. Hao ni watu wazima, hawaangalii kama unavyoangalia wewe. Watu wazima akili zao zimetakasika. Watu wazima mioyo yao imetakasika. Watu wazima wanatumwa kufanya maombezi. Hakuna mtu anayekwepa. Tunataka vijana waliojazwa Roho Mtakatifu ambao watakwenda mitaani wakihubiri habari za Yesu, ambao watakwenda mitaani wakitoa mapepo, ambao tutasema leo tuna maombi, wanakuja kwenye maombi, maana wakijazwa wameunganishwa na Bwana, wana furaha ya maombi, wana furaha ya ibada, wanapenda ibada, wana tamaa ya ibada, wana hamu na ibada, wana moyo wa ibada. Hawa ndio vijana ambao tunasema wamepokea Roho Mtakatifu. Hawa ndio vijana ambao tunasema wamejazwa Roho Mtakatifu, wamenena kwa lugha. Hao ni Wapentekoste, sio walaghai, sio wajanja, sio matapeli. Hao watashinda zinaa, hao watashinda uchawi, hao watashinda uchafu wote. Hao wananena kwa lugha. Ni wana wa ufalme, sio propaganda. Roho Mtakatifu sio masimulizi. Roho Mtakatifu ni uhalisia wa Mungu ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu ni kupokea kipawa cha juu mbinguni. Roho Mtakatifu ni kujaa. Roho Mtakatifu ni kupokea mamlaka ya kiungu. Roho Mtakatifu anaachilia furaha, anaachilia amani, anaachilia imani, anaachilia uzima milele. Bwana asifiwe. Nilipokuwa na ninyi niliwafundisha wiki iliyopita, nikawaambia Roho Mtakatifu ni maji. Kazi ya maji, nani hajui kabisa kwamba bila maji huishi? Nani hajui kwamba 75% ya dunia yetu ni maji? Nani hajui ya kwamba 70% ya mwili wako ni maji? Maji ni kitu cha muhimu sana. Yesu anasema kila mwenye kiu aje majini. Roho Mtakatifu ni mfano wa maji, ni mfano wa maji. Akiwa ndani yako Roho Mtakatifu anakuondolea kiu. Akiwa ndani yako Roho Mtakatifu analeta uhai wa kiungu. Akiwa ndani yako Roho Mtakatifu ananyamazisha kiu yako, ananyamazisha uharibifu. Akiwa ndani yako Roho Mtakatifu anachochea maombi, anachochea nia ya ibada, analeta hamu ya ibada, analeta uhai wa ibada, analeta uhai wa ibada. Maji ikikauka, mimea inakauka. Maji ikikauka, majani yanakauka. Kama hamna Roho Mtakatifu, hakuna moyo wa kuomba, hakuna moyo wa ibada. Roho Mtakatifu ni maji. Kazi ya maji ni kuleta ibada. Uhai wa ibada, uhai wa ibada unaletwa na Roho Mtakatifu. Ni lazima tujazwe Roho Mtakatifu, ni lazima tupokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto. Roho Mtakatifu ni moto. Mahali pasipo na moto hapapikiki chakula wala hakuna tumaini la kuishi. Roho Mtakatifu ni moto, ni moto. Maandiko yanasema zikagawanyika ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Niliona tafsiri fulani nataka kutoka kwamba ndimi ni ulimi. Hapana, ndimi ni zile cheche. Anasema zikagawanyika cheche zilizogawanyikana kama cheche za moto, zikawakalia kila moja. Walikuwa wakiomba pale kwa siri, walikuwa wameomba wamejificha. Baada ya ule moto kuwaka, moto ukiwaka huwezi kuficha. Wewe hata kama una makalio kiasi gani, huwezi kukalia moto ukaishi. Hata kama una blanketi kubwa, huwezi kufunika moto. Moto ulipowaka wakapiga kelele, wakaanza kuomba kwa sauti, wakaanza kupiga kelele, wakaomba kwa nguvu, wakanena kwa lugha. Watu wakasema wamekunywa pombe, hii nguvu wanatoa wapi? Petro akasema ni Roho Mtakatifu, kama alivyonenwa na Isaya, alivyonenwa na Yoeli. Huo ni moto wa Roho. Kanisa linaloshinda dhambi, linaloshinda uchafu, lile lililo na Roho. Roho Mtakatifu ni mfano wa moto. Moto ukiwemo, kila mtu anapata joto. Tunapata joto la kiungu kama tuna Roho Mtakatifu. Kila mmoja anapata joto la kiungu, kila mmoja anapata hamu ya kuomba, maana panaiva. Moto wa Mungu ukiwemo hapa, Roho Mtakatifu aliwemo hapa, tutawatambua watu wanaoenda mbinguni. Roho Mtakatifu anakupika, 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 unaomba, unaomba kwa sauti. Kama hujajazwa kila siku unamumunya Big G, unatafuna Big G, maombi yako ni Big G, maombi yako kila siku ni kunong'onezana, kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Watu wenye Roho Mtakatifu wakiingia kwenye maombi hawana adabu, hawana heshima, maana ni moto. Moto unawaka, unateketeza. Moto unawaka, unaivisha. Moto ukiwaka unajulikana. Kwa nini hujazi Roho Mtakatifu mpaka leo? Unafanya nini hapa? Mimi sio ndugu yako. Kazi iliyo hapa ni ufalme wa Mungu. Roho Mtakatifu akishuka juu yako haubaki kama ulivyo. Lazima uwe mtu mwingine, lazima uwe kiumbe kipya, lazima utembee kwenye moto. Piga kelele, Roho Mtakatifu ni moto, Roho Mtakatifu ni moto. Akasema Roho Mtakatifu ni mafuta. Kila mmoja anajua hitaji la mafuta. Wote wakiingia jikoni kama hamna mafuta wanavyohangaika. Asema mafuta hamna, ngoja niende dukani. Sasa napikaje hapa mandazi? Sasa napikaje chakula hamna mafuta? Napikaje mboga hamna mafuta? Unaona bila mafuta mambo hayaendi. Hata ukipata ile ya kupaka, kila mmoja asubuhi alipaka mafuta. Wote tumepaka mafuta. Wengine tumepaka mwili mzima, wengine uso. Maana utatokaje bila kupaka mafuta? Roho Mtakatifu anafanana na mafuta, ili kanisa ling'ae, ili kanisa lipendeze mbele yake. Unajua bibi harusi asipokuwa na mafuta, hiyo harusi itaharibishwa, hiyo harusi haiwezi kuonekana. Moja ya vitu muhimu ya bibi harusi ni pamoja na mafuta. Hilo ni kanisa gani lililoko duniani leo ambalo halina Roho Mtakatifu alafu linajidai ni kanisa? Kama ni kanisa, ni hesabu za watu. Unahesabu 1 mpaka 500. Wewe hesabu Yesu Kristo haoni chochote. Maana kanisa lake ni lazima lijazwe Roho Mtakatifu, ni lazima liwe na mafuta, ling'ae, liwe na utukufu wa Bwana. Maana hata wafalme wa zamani walimiminwa mafuta. Hata Biblia inasema kwa habari ya Yesu Kristo, Bwana amenitia mafuta. Yesu anasema katika mlango wa 4 wa Luka, Bwana amenipaka mafuta, Roho Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta. Kanisa linalojaa Roho Mtakatifu ni kanisa lililopakwa mafuta ya Roho, lina nguvu, lina mamlaka, linaenda. Nenda sheni. Msururu wa magari haukatiki kwa sababu magari yananyonya mafuta ili safari iendelee. Hakuna kinachoendelea. Sheni zikishafungwa mafuta hamna, magari yote tunayaacha yanabaki nyumbani. Tunafika wapi? Mafuta ni ya muhimu. Mwangalie mwenzako alipopaka mafuta uso, mwambie unahitaji mafuta ya ndani, unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu ili uwe na nguvu ya mbinguni. Oh haleluya, Bwana asifiwe. Oh haleluya, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni pumzi. Roho Mtakatifu ni pumzi. Kama nani anaishi bila pumzi? Nani anaweza kuishi bila pumzi? Maandiko yanasema ya kwamba pumzi, anasema pakajaa hali ya upepo uliovuma, ndio pumzi. Anasema Roho Mtakatifu akaachilia, wakapokea nguvu. Mtu akikosa tu pumzi, funga madirisha, hewa imekataa, funga madirisha, hewa imekataa. Mambo kama hayendi, unasogezwa kwenye mashine hospitalini wakiwa oxygen, pate pumzi. Roho Mtakatifu ni mfano wa pumzi. Watu wakijazwa Roho Mtakatifu, kanisa lina nguvu sana. Kila mtu mwenye nguvu anapumua kwa utoshelevu, mapafu yake yako salama, anapumua na anatembea kilomita nyingi. Kanisa linapaswa litembee kilomita nyingi, lijae nguvu ya Mungu, liwe kanisa linalotembea katika uwepo wa Bwana. Punga mkono wako, sema amina. Sema amina. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni arabuni. Ni arabuni. Niliuliza arabuni ni nini? Arabuni ni malipo ya awali pale unapokwenda kushona nguo kwa fundi. Ni malipo unayotoa pale unapozuia kitu dukani isiondoke, unaweka yale malipo ya awali yanaitwa arabuni. Wote wanaojazwa Roho Mtakatifu wana hakika ya kwamba siku moja wataketi pamoja na Bwana mbinguni. Nimekoti maandiko haya kwa kufundisha, sio kwamba naanza somo ambalo nimefundisha muda mrefu. Nimekoti maandiko mengi kuwafundisha. Wakati umefika wa kanisa kujazwa Roho Mtakatifu, wakati umefika kanisa kutembea kwa nguvu duniani, wakati umefika wa kutokea pale ulipo. Wale wanaohudumu, hiyo huduma walionayo, wakijazwa Roho Mtakatifu, huduma yao itaongezeka mara 7. Watakuwa katika viwango vingine. Wanaoimba wataimba kwenye viwango vingine, wanaohudumu watahudumu kwenye viwango vingine. Kila mmoja anahitaji Roho Mtakatifu ili awe na nguvu, ili awe na uwezo, ili awe na neema fulani. Hebu fikiria ni namna gani Unavyoweza kujazwa Roho Mtakatifu. Jitayarishe. Ni juma lako la ajabu sana ambalo limewekwa mbele yako. Bwana anataka kufanya kitu kwako. Roho Mtakatifu ni muhuri. Ni muhuri. Ni muhuri. Muhuri ni nini? Tukasema muhuri hutumika katika nyaraka ili kuzithibitisha nyaraka. Ili kuzithibitisha nyaraka lazima ziwe na muhuri. Bora ni muhuri wa Mungu ndani yetu. Haleluya. Ni muhuri wa Mungu ndani yetu. Kila mmoja anahitaji kutiwa muhuri. Roho Mtakatifu ukijazwa anatafsiriwa kama muhuri wa Mungu ndani ya maisha ya kanisa. Nani hahitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yake? Na ili iweje? Ili awe mtu wa namna gani? Ili apate faida gani? Kama huendi mbinguni na umekaa hapo miaka yote na umesali hapo wakati wote, je, sio wakati wewe kujazwa Roho Mtakatifu? Sio wakati wewe kupokea nguvu ya Roho? Maana Bwana ameahidi Roho, na wote waliopokea Roho Mtakatifu walihubiri injili ya Mungu siku hizo. Leo iko wapi kanisa la Kipentekoste ambalo wanatoka mtaani wanasema Yesu anaokoa, ambao wanatembea mtaani wanasema Yesu ni Mwokozi? Nani unakutana naye anakuambia umeokoka? Hakuna mtu anayekuuliza leo. Hata akikukuta una pombe haulizi, hata akikukuta unanyonya konyagi hakuulizi, hata ukikuta mtaani, hata ukikukuta na mke wa mtu, hata akikukuta kwenye uchafu wa aina gani, hakuna anayekuuliza, kwa maana mamlaka ya kuuliza ni ya Roho Mtakatifu. Mamlaka ya kuuliza unafanya nini ni ya Roho Mtakatifu. Mamlaka ya kuuliza mtu unafanya nini ni ya Roho Mtakatifu. Nasema na wewe, mamlaka ya kuuliza unafanya nini wewe ni ya Roho Mtakatifu. Kama hakuna Roho Mtakatifu, hakuna wa kuuliza dunia hii. Mwenye kuuliza hii dunia, unafanya nini hapo? Unakunywa nini hapo? Unakula nini hapo? Ni ya Roho Mtakatifu. Kanisa lisilojazwa Roho Mtakatifu ni sawasawa na makapi, hawawezi kukiri kwenda mbinguni wala kushinda hali ya ulimwengu. Nataka nimalizie na maneno machache. Ndugu zangu kanisa, tutafanya nini sasa? Ulimwengu wa magharibi unatusukuma kwa nguvu kubwa. Wamesema haki ya binadamu, haki ya binadamu ni ndoa ya jinsia moja, na bara la Afrika limenyamaza. Nisikilize, nisikilize watoto wetu. Juzi mama mmoja anaongea na mtoto wake juzi kwenye mitandao, anatoa ushuhuda. Alimuuliza mtoto ameharibika, anafanya kazi benki. Anauliza, umejifunza lini? Ni mtoto wa kiume, haishi bila mwanaume. Hebu fikiria, tunashindaje hali ile? Yeye anafanya kazi, anasema nimejifunza tabia hii nikiwa form 2, na ametamani kuacha na hawezi kuacha. Tunaenda wapi? Ulimwengu unaelekea wapi? Ni nani atakayetusaidia na haya mambo? Nani atakayetuokoa? Unafikiri una mtoto wa kiume, kumbe ni mwanamke kama wewe mama. Una nini unafikiria? Liko wapi jeuri ya leo? Kama kanisa halitajazwa Roho Mtakatifu, ni nani atakayetusaidia? Ni nani atakayeshuhudia ulimwengu? Nani atakayekemea maovu haya? Tumezaa watoto wetu, tunawapeleka boarding, tunataka wasome, wakirudi wameharibika. Mtoto wa kike anajua usagaji, ni mambo machafu. Na magharibi wanakandamiza ulimwengu wa magharibi, wanaendelea kutusukuma, wanasema acheni, hiyo ni haki yao, mashoga ni haki yao, na hatuna nguvu ya kusema, kwa maana mataifa ya Afrika yanaelekea magharibi kila siku. Tukiona wazungu tunaona ndio miungu. Angalieni, tunaharibika. Ni nani? Ni nani huyo atakayesaidia kanisa, atakayesaidia taifa? Kama kanisa haiwezi kulisaidia taifa hili, hakuna anayeweza kutusaidia. Kama Roho Mtakatifu atalijaza kanisa, kanisa haiwezi kupinga kazi za shetani. Kanisa haiwezi kupinga kazi za shetani mpaka kanisa lijazwe Roho Mtakatifu. Ikijazwa Roho Mtakatifu itapinga ufalme wa giza. Kanisa liko wapi leo? Liko wapi leo kanisa? Ili lipinge kazi za shetani, ili lipinge madaraka ya shetani. Ulimwengu wa magharibi unatukandamiza ushoga, unakandamiza. Leo mama, ukiolewa na mwanamke mwenzako, hii ni mambo gani? Hata umbwa hafanyi, hata fisi hafanyi, hata wanyama hawafanyi. Leo mnataka kugeuza Sodoma imerudi duniani. Hakika tutachomwa, dunia itaangamia. Utaona matetemeko, utaona majanga, utaona magonjwa haya ni maebola, manini hayo, HIV imefeka, haijaweza, ikaja sijui COVID-19, kwa sababu adhabu ya Bwana imewaka. Liko wapi kanisa? Kanisa litakaloshinda lazima lijazwe Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema Roho Mtakatifu. Mataifa ya magharibi yatatusukuma sana, mataifa ya magharibi yatatushurutisha, na huna namna ya kusema. Hii haki ya binadamu ikiendelea, kesho itakuja haki ya binadamu ya mtu kulala na mama yake, watasema hiyo nayo ni haki ya binadamu. Mataifa ya magharibi yatatuangamiza, na sasa wametuletea simu za mkononi, vitu vyote viko kwenye mitandao, watoto wanatembea na hii simu. Yuko darasa la pili anajua, yuko chekechea anajua, mtoto ana download ngono kuliko kazi za Mungu. Hakuna anaye download Biblia, hakuna anayeweka Biblia kwenye simu yake. Watu wanaangalia vitu vichafu. Kanisani hamtaki kuja, mnaniangalia kama mnanipenda. Nyie ni waongo na wanafiki. Tukisema tunataka kuabudu, tukisema tunakuwa na juma la kuomba, hakuna anayekuja kanisani. Kanisa limekufa. Yesu atakuja kuchukua nini? Bwana hamhitaji Bwana, Bwana mnahitaji kuishi. Tubuni, ulimwengu umefika mahali pabaya. Ulimwengu umefika mahali pabaya. Mnaingia kwenye hizo simu, mnaangalia vitu vibaya kuliko vizuri. Macho yenu yako huko, hata kuomba hamwezi. Kazi yenu ni kuangalia tu kila siku, kila siku mnaangalia, kila siku mnaangalia, kila siku mnabisha hodi kwenye nyumba ya shetani. Mnajua nyumba ya shetani kuliko nyumba ya Mungu. Kwenye simu mnatafuta vitu vichafu kuliko vitu vizuri. Mnajua nyumba ya shetani kuliko nyumba ya Mungu. Bwana wasaidie waliokataa kutubu, wanaoendesha uchawi, wanaoendesha uzinifu na uasherati. Saa ya Mungu imefika. Kanisa lazima lijazwe Roho Mtakatifu. Kanisa lazima lisimame pamoja na Bwana. Kanisa lazima lisimame pamoja na Bwana. Kanisa lazima lisimame pamoja na Bwana. Kanisa lazima lisimame pamoja na Yesu. Kanisa lazima lisimame pamoja na Yesu. Liko wapi kanisa leo litakalopinga maneno ya magharibi? Nani atapinga maneno ya magharibi? Mataifa ya Afrika yamenyamaza, hayana nguvu ya kupinga. Kila siku mataifa ya magharibi yanatusukuma mataifa ya Afrika kwa sababu ya umaskini na kutuhimiza uhuru, uhuru, usegaji. Mambo gani hayo? Na yalani kwa jina la Yesu. Na laani maamuzi ya mataifa ya magharibi, na laani usagaji, na laani ndoa ya jinsia moja, na laani ndoa ya jinsia moja, na laani ndoa ya jinsia moja, na laani usagaji. Simama, piga kelele, simama kwa miguu yako, piga kelele. Na laani, sema na laani, sema na laani, sema na laani usagaji, sema na laani ndoa ya jinsia moja.
Bwana, ninasema ndio, Unasema ndio Bwana, tumewaza mengi kwenye mioyo yetu. Wakati mwingine Bwana tumeenda kinyume na neno lako. Bwana wetu, tunatubu kwa ajili ya taifa letu na mioyo yetu. Ni mengi ambayo tumeyafanya, wakati mwingine tunaona yanafaa, lakini Mungu wetu, Dunia imebadilika, dunia imebadilika, lakini Yesu wewe hubadiliki. Wewe ubadilishaye, ubadili maisha yetu.
Katika jina la Yesu.
Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Mimina moyo wako, mimina moyo wako kwa Bwana, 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 mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Ripo sanda, ripo maita maita, isarama kanda, ita maita kuya, kunda rabalanda kaita mora, ita mora landa, ita mora kuya, kaita maita kuya, kaita maita sanda, ita maita kuya, kanda maita sanda, ita rama sanda, ita rama landa, horobo, horobo kota na maita, horobo, horobo maita landa, horobo maita landa. Maangamiza nguvu za shetani, maangamiza nguvu za giza, maangamiza ufalme wa kuzimu, maangamiza nguvu za giza, maangamiza uwezo wa Mungu, mauti na malazi yake, maangamiza, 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 maangamiza. Dhambi zangu zote za mawazo, za maneno, za matendo, njia zangu zimefarakana na wewe. Nisamehe sana, nimekuwa adui yako kwa ajili ya mahusiano ya kiroho na ya kiuchumi. Nimejitenga na wewe, nimependa ulimwengu wa sasa. Nisamehe sana, nifinyange, narudi kwako. Mimi ni mali yako, naomba unisamehe. Weka mikono kifuani, anza kuomba na kwenda kuombea, anza kuomba msamaha. Wale waliojazwa kwa Roho Mtakatifu waendelee kunena, wale waliojazwa Roho Mtakatifu waendelee kunena, maana nguvu za Mungu zinatembea. Bwana Mungu wa majeshi, wasamehe hao watu waliotubu dhambi zao pamoja nami na kunitoba ya kweli, kutengana na uchafu wa mawazo, wa maneno na matendo. Njia zetu zimefarakana na wewe, tunaomba rehema juu yetu. Tumekukosa sana kwa mawazo na mwenendo wetu, tufinyange, tumekurudia kwa moyo wa kweli, kwa moyo wa kukuandama, kwa moyo wa kutegemea wewe. Ujuaye mioyo, wewe wajua mioyo yetu, wewe wajua mawazo yetu, wewe wajua njia zetu, wewe wajua mapito Mema nikatua mzigo wako, nina uzima furaha daima, njooni na furahini kwako. Msalaba, Kuomba naomba mwache, sikilizieni sauti ya Bwana, maana nguvu za Mungu ziko mahali hapa na Bwana anatembea katika kanisa lake. Ruhusu Bwana akuhudumie, ruhusu Bwana akuhudumie. Nahitaji wakati nyimbo mdogo, sauti ya chini sana ya kuabudu, wote tuabudu kwa sauti ya chini sana. Wakati Roho Mtakatifu anahudumia, sauti ya chini sana ya kuabudu, wote tutembee. Yule ambaye aabudu ataabudu, yule ambaye anaomba ataendelea kuomba. Glory be to God. Glory be to God.
Wote wenye mwili
Amen. Vigelegele kwa Bwana. Naomba tukae tafadhali, naomba tukae tafadhali sana, naomba tukae. Bwana, wewe ni Mungu, hakuna Mungu anayeweza kuwahudumia watu isipokuwa ni wewe. Maana tunahitaji ibada. Mungu wetu na Baba yetu, kwa namna ya pekee sana umetuhudumia, tunakupa shukrani ya mioyo. Umemgusa kila mmoja, mgeni pamoja na mwenyeji, wanashuhudia ushirika huu wa muhimu, jinsi mbingu zilivyoshuka juu ya kanisa lako. Ni imani yangu ya kwamba utaendelea kutuhudumia, maana wewe unatamani kutuhudumia, unatamani ushirika huu. Naomba utubariki na kufungua mioyo na mawazo yetu ya kuelekea wewe. Waponye wagonjwa katika miili yao, wasaidie wenye huzuni na uchungu, na wale ambao adui amewaumiza. Tunavunja kazi za shetani na kung'oa mishale ya giza. Tunaziharibu kazi zote za kuzimu na za mauti. Tunaangamiza uwepo wa wachawi, tunaangamiza kazi zote za gizani na kuwafungua huru wale walioumizwa. Natangaza uhuru wa wagonjwa, natangaza kufunguliwa na kuponywa na uhuru wa watumwa. Natangaza mafuta juu ya hao waliokauka kupokea neema juu ya neema. Tunamimina Mawazo yetu kwako. Tunakushukuru Bwana, tunajua ya kwamba unapenda kulihudumia kanisa, nasi tunakumiminia mioyo na mawazo yetu ya kuelekea wewe. Utubariki katika ibada hii, hata mwisho wa ibada hii uwe mwanzo wa utukufu mkuu juu ya mioyo, ndani ya mioyo yetu, na hata tunapokuwa nyumbani, kila mmoja atembee kwenye nguvu ya majira haya. Saa ni hii Yesu ya kulihudumia kanisa na kulijaza nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunakuomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.